Nanyi mtapata.
Basi wakalitupa.
Sasa wewe hutaki kutupa, unapataje? Hauna kitu unafanya, unapataje? Yesu mwenyewe anawaambia watupe. Hakuwaletea tu hivi kwamba tokeni humo, ziko hapa. Kwa hiyo watu wavivu mtalaumu Mungu kwa sababu ya uvivu wenu. Ndio kama mfano hivyo, watu wametoka hapa mjini wanaenda kula, afu saa 5 tu hawapo wananyonga baskeli. Malizia walipotupa,
Nanyi mtapata.
nanyi mtapata.
Basi wakalitupa.
Basi wakalitupa,
Wala sasa hawakuweza kulivuta tena
hawakuweza kuvuta tena
ya wingi wa samaki.
Kwa wingi wa samaki.
Basi yule mwanafunzi
Yaani sikiliza hii, wamekesha ila hawaachi, wanatupa hawaachi, hata kama wapati wanaendelea mpaka Yesu akatokea. Sasa unapata debe mbili mwaka mmoja, umeairisha, alafu unakaa tu na huna kazi unafanya. Kazi yako inakuwa kilo unayekutana naye unakaa 200 hapo, unakaa jero hapo. Roho ya uombaomba ife, sio tu itoke, ife. Ehe, malizia sasa.
Kwa sababu ya wingi wa samaki.
Kwa sababu ya wingi wa samaki.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, huyo ni Bwana. Unajua Bwana tunamtambua kwa miujiza. Huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Bwana.
Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake,
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake.
maana alikuwa uchi,
Jamaa alikuwa hatari, yaani anavua samaki mpaka anavua na kila kitu mpaka zipatikane.
akajitupa baharini.
Ah, hiyo hujaielewa hiyo. Kwa jamaa alikuwa amevua kila kitu, yaani anavua samaki, hawaeleweki, anavua kila kitu. Tunamkuta mtume ambaye ameshakuwa na shati anakimbiza tofali, au unatafuta kale kakaptula kaukanyagia tope kale. Haleluya, mpe Yesu makofi ya nguvu. Kwa hiyo unaelewa sasa kwamba jamaa alikuwa amevua kila kitu eh? Yesu hatumiaji mtu mavivu. Mimi nimekuwa mchimbaji. Ukichimba na mimi ujipange vizuri. Sipendagi wavivu.